Jarida la habari za michezo la Marca katika idhaa ya Kiingereza lenyewe limeandika taarifa kuhusiana na Cristiano Ronaldo likisema kwamba aliondoka katika mechi yake ya kwanza akiwa na klabu yake ya Al Nassr katika taifa la Saudi Arabia katika mchezo wa ligi kuu katika taifa hilo katika mji wa Riyadh, akiwa ni mtu ambaye hakuwa na furaha sana, ingawa timu yake ya Al Nassr ilipata ushindi wa bao 1-0, huku yeye mwenyewe akiongoza klabu hiyo katika nafasi ya unahodha. Sasa kile ambacho wao hawa Marca wanasema kwamba Ronaldo hakuwa mwenye furaha sana, hiyo ni mara baada ya yeye kutohusika katika goli hilo lilikuwa limefungwa na mchezaji mwingine. Marca wanasema kwamba attention haikuwa katika hiyo mechi, isipokuwa wengi walikuwa wanamtazama Cristiano Ronaldo, na hapo ndipo ambapo kulikuwa na stori kubwa, jambo ambalo watazamaji wengi walikuwa wanatamani kutokea kuona kwa Cristiano Ronaldo akifunga bao, lakini mambo hayakuwa hivyo. Walikuwa wakisubiri sana. Marca wao wanasema Cristiano Ronaldo aliingia uwanjani akiwa na kitambaa hicho cha unahodha, kitu ambacho hakikuwa kimefahamika wazi hadi pale mechi ilipoanza. Kwa hivyo pamoja na kwamba wanasema kuwa hakutoka na furaha sana, lakini siku ya jana wameshinda na wao sasa wakiwa wanaongoza ligi katika taifa hilo la Saudi Arabia. Ni juzi tu Cristiano Ronaldo alikutana na Messi, picha zikapigwa pale ambapo club ya PSG ya Ufaransa ambayo ilikuja ikiwa na Mbappe, Lionel Messi, Neymar Jr, Sergio Ramos na mastaa wengine wakaja kukipiga na Riyadh All Stars ambao ilikutanisha mastaa kutoka katika timu kubwa za taifa la Saudi Arabia ikiwemo Al Nassr lakini pia Al Hilal, ambapo Cristiano Ronaldo alikuwa akiongoza mastaa hao akiwa na kitambaa cha unahodha, mchezo ambao ulikwisha kwa bao 5-4, PSG wao wakiibuka na ushindi. Sasa tunaendelea kusubiri tena kuona michezo inayofuata, vipi Ronaldo ataonesha cheche? Tunasubiri kwa sababu hiyo ilikuwa ni mechi yake ya kwanza ambayo amecheza katika ligi kuu ya Saudi Arabia.